Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Oye!
Ukimaliza utanipisha tu, usimkaribishe waziri.
Haya. Dr. Hussein Hassan Mwinyi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, naomba kwa ridhaa yako, kwa sababu itifaki imezungumzwa sana na naungana na wenzangu waliotaja itifaki, naomba kuwatambua viongozi wote ambao wametajwa kwenye itifaki, isipokuwa tu nitaomba uniruhusu, katika itifaki wastaafu au hamiaji hawakutambuliwa, kwa hiyo naomba vile vile. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko katika shughuli hii maalum katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu baina ya Tanganyika na Zanzibar, na tukaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi umenikabidhi jukumu la kuratibu shughuli za muungano. Nataka nikuthibitishie kwamba ninapata mashirikiano makubwa na mawaziri wote ambao tunafanana katika majukumu yetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni kwa mashirikiano makubwa ambayo anayonipa tunaporatibu shughuli za muungano, hasa katika jeshi la uhamiaji pamoja na jeshi la polisi. Nakushukuru sana Injinia Masauni. Mheshimiwa Rais, katika kuimarisha muungano umenikabidhi jukumu ya kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu. Namshukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa mashirikiano makubwa ambayo anayonipa au anayotupa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na katika kipindi hichi kifupi, Mheshimiwa, katika uongozi wenu, katika uongozi wako awamu ya 8 na uongozi wa awamu ya 6 wa Dr. Samia Suluhu, kuna kero zote zilikuwa 25, kuna kero 7 zilitatuliwa katika awamu zilizopita. Lakini katika awamu yenu Mheshimiwa, wewe na Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna kero karibu 18 zilikuwa zimebakia ndani ya uongozi wenu, ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Mheshimiwa, kero 15 tayari tumeshazitatua na sasa hivi zimebakia kero 3. Hii yote Mheshimiwa, inaonekana utayari wako pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba muungano wetu tunauendesha bila ya matatizo yote, na wananchi wa pande zote mbili za muungano wanafaidika na muungano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nizungumzie suala la jeshi la uhamiaji. Mheshimiwa, katika kipindi ambacho Taukia umeshika nafasi yako, jeshi la uhamiaji tunashirikiana sana sana katika mipango yote. Namshukuru sana Kamishna Mama Anna Makalala, kwa kweli mara kwa mara wanakuwa anakuja Zanzibar, tunazungumza changamoto mbalimbali na tunajitahidi kutatua kwa kushirikiana na kamishna wa Zanzibar ndugu Ali Hassan. Mheshimiwa, haya yote ni maelekezo yako kwamba viongozi lazima tufanye kazi kwa pamoja, tufanye kazi kwa mashirikiano, na hii spirit ambayo unaotuonyesha na sisi kwa kweli tunatekeleza. Mheshimiwa, ujenzi wa jengo hili ni jitihada zako wewe mwenyewe binafsi, kama alivyosema ndugu Hassan. Ulikuwa unatuambia mbona ninaona mapori mapori tu mjini, kwa nini kuna mapori wakati kuna shughuli nyingi za kufanya? Na kama ulivyo alert uhamiaji ukawaambia kama hamjajenga kiwanja kile basi tutawapa wengine ambao wana haja ya kujenga. Ndani ya kipindi kifupi, Mheshimiwa mwenyewe umekuja kuhudhuria, kiwanja umetoa wewe na jiwe la msingi umekuja kuweka wewe mwenyewe. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa, mimi sio msemaji, lakini nilitakiwa tu nije nitoe salamu kidogo, lakini kwa kweli nataka niwapongeze sana na niwakaribishe nyote ambao mliokuja hapa. Lakini la mwisho kabisa nilikuwa nataka nimwambie ndugu yangu Kolpara, kwa kweli kuna nyimbo ambayo uliziingiza hapa. Umesema karibu nyumbani alipokuja mkuu wa mkoa mjini Magharibi.
Hapa ameazimwa tu kwa muda, kwa hiyo tunamwambia asizoee. Kwa hiyo kaazimwa tu kwa muda, kwa hiyo na kazi kwa kweli aliyojia tayari ameifanya. Lakini vile vile ukamwimbia nyimbo unasema nyumba ulioihama, nyumba ulioizoea kuihama ina kazi. Hajakatazwa kuja kutembea, lakini vile vile akarudi katika mkoa wake wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo machache, asante sana kwa kweli kunipa nafasi hii nikaweza kuzungumza hayo machache. Asante sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.